Okay, ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe katika channel yetu ya Zube TV, na kama bado hujasubscribe katika channel ya Zube TV basi subscribe hapo chini, kisha utatani on notification kwa kugusa alama ya kengele iliyoko hapo chini, na baada ya hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Okay, leo nina vitu vichache ambavyo nataka niwaeleze wadada ambao waliopo kwenye ndoa na wale ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, aidha wana waume, wana boyfriend zao, lakini plani zao zote ni kwenda kwenye ndoa. Leo nina vitu vichache sana ambavyo nataka nizungumze nao, niwaambie ambavyo vitakuwa hivi vitu, yani ukivifanya vitamfanya yule boy ambaye uko naye, aidha ni mumeo, mchumba wako ambaye mnatarajia kuingia kwenye ndoa, basi atakuwa na wewe, yani atadumu, yani atakuwa ni wa kwako tu. Sababu moja kitu ambacho kinawasumbua sana wadada wengi sasa hivi, boy mmoja ana wanawake zaidi ya wanne watano, wao wameconcentrate kwenye ngono na vitu vingine, lakini kumbe kuna vitu ambavyo wakivifanya vinaweza vikamfanya huyu mwanaume akawa kwake peke yake. Leo nina vitu kama 10 vya kuwaeleza nini cha kufanya ili uweze kumpata huyu boy akawa kwako peke yako. Kitu cha kwanza natakiwa uhakikishe kwamba huyu mtu unampenda, sababu mtu ukimpenda unaweza fanya chochote. Kama hujampenda, haya yote ninayokueleza yatakuwa kama kazi bure. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha huyu mtu unampenda kwa dhati kutoka moyoni kabisa, yani. Hakikisha basi kila anapokuona yeye awe na furaha, tokea anapokuona yani yeye huwa na furaha na furaha. Hiki kitu kitamfanya huyu mtu awe wa kwako peke yako. Kitu cha pili, wadada wengi, hii hasa kwa wale ambao wameolewa, tabia za kumuuliza mume wako unakwenda wapi, si umetoka wapi. Je, sawa, kwenye ndoa ni kitu kizuri, huwezi ukaishi na mtu bila kumuuliza hivyo vitu, lakini angalia anavyomuuliza, isiwe kwa ukali, unaweza kumuuliza kwa taratibu sana, mtu anakuelewa, sababu asilimia kubwa sana wanaume tunaamini mtu anavyo, kwa mfano msichana anakuambia wewe umetoka wapi, kitu cha namna hii yani kinakufanya unajiona kwamba huyu mbona kama ananipanda kichwani, lakini msichana anapoongea kwa kauli ya taratibu sana kukuuliza umetoka wapi, automatic mtu unaishiwa tu nguvu, unajikuta unamjibu kiufasaha na unakuta anapenda yani kuulizwa vile, anahisi unamjali. Lakini unapotokea mtu anamuuliza umetoka wapi kwa sauti kubwa nini, madada wengi sana wanapenda kutumia sauti kubwa sana kuwauliza watu wao, sijui inakuwaga tatizo inakuwaga nini, lakini madada wengi wanapenda sana kutumia kauli za namna hii. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kuacha. Kitu cha tatu, hakikisha unampikia chakula kizuri kila mara, na unapompikia chakula kizuri kila mara usifanye kosa ukamuuliza chakula gani ambacho anapendelea kula mara kwa mara. Hili ni kosa. Wewe mpikie chakula kizuri ambacho yani una uhakika kwamba hichi chakula hakila atafurahi. Wewe mpikie mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Usiwe na tabia ya kumuuliza oh, unakula nini, sijui nini. Hapana, yeye mwache afanye mihangaiko yake, akija kukutana na chakula kizuri, hii kitu kinakaa kwenye akili yake. Huyu mtu nakuhakikishia my sister, huyu atakuwa ni wa kwako. Kitu cha nne, kama mtu ambaye una date naye au mtu ambaye umeolewa naye, hii kwa wale wenye ndoa, unakuta mtu labda alishadhaaga na watoto, au kwa hawa ambao wako na wachumba, unakuta mtu tayari ana mtoto. Penda sana wale watoto wake, kwani ukishapenda wale watoto wake ni tayari kwa 100% utakuwa umeshamkamata, kwa sababu watu wengi sana wakishamkuta mwenza wake ana watoto, yani tayari anakuwa anaanza kumchukia na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo badilika, penda sana wale watoto wake, na kuhakikishia kwa 100% utakuwa umemkamata na hawezi kufanya chochote, na huyu nakuhakikishia atakuwa ni wa kwako. Kitu cha nne, unajua mtu unapoanzisha naye mahusiano huwa uko nyuma anakuwa na mapito. Sasa kitu ambacho cha kuacha kufanya, usimuulize maswali mengi kuhusiana na wapenzi wake wa zamani, yani kwamba mpenzi wako wa zamani ilikuwaje, sijui nini. Haya maswali achana nayo, kwa sababu yeye amini sasa hivi uko naye, vitu vya zamani vyote fukia. Tunasema tunafukia makaburi, yeye vile vitu vya zamani vyote wewe achana naye, mambo yake ya kale yani achana naye, wewe anzisha ya kwako, kwa sababu Kwa muda huo wewe ndio uko kwenye chat. Kwa vitu vya zamani vyote cancel, yani achana navyo, wewe fanya vile vya kwako ambavyo wewe ndio vinakuhusu kwa 100%. Yani in short, cheza pati yako, fanya kila kitu ambacho wewe unatakiwa ukifanye. Hiki ni kitu cha tano. Kitu cha sita, kutokana na teknolojia au utandawazi uliopo sasa hivi, wadada wengi wanasahau sana hichi kitu. Kitu cha tano ni wasichana wanasahau majukumu yao, au wanawake walioko kwenye ndoa, wale wenye wapenzi wanasahau sana hichi kitu, kufanya majukumu yao. Kama unaishi na mtu, hakikisha unafanya majukumu yake yote ya nyumbani. Hauishi naye, fanya yale majukumu yako. Yaani usiwe ni mvivu mvivu, bwana usiwe no, yaani wewe ujitume, fanya majukumu yako. Kama nyumbani kuna nguo chafu, wewe fua. Kuna kazi ndogo ndogo za kufanya, wewe fanya. Yaani mwanaume anapokuja anakuta yani kila kitu kimebadilika, haiza mume wako. Sababu saizi kunakuta mtu na mtu hawajaoana, lakini wapo tu wanaishi sehemu moja. Kwa hapa ndio kipande chako hichi mdada. Fanya majukumu yako yote ya nyumbani pasi na yeye kumwambia oh sijui nini. Na hata kama amerudi basi usianze kujilazimisha, oh sijui nimechoka, sijui nimefanya nini nini. Hapana, wewe kuchoka ni wajibu wako. Wewe fanya pati yako basi, hii inatosha. Hiki ni kitu cha sita na ni kitu cha kukizingatia sana. Wadada wengi ni wavivu. Samahani kama nitakuwa na wakera, lakini reality madada wengi ni wavivu. Kwa ili kuachana na hichi kitu, kama kweli una nia ya kubadilika na kumbadilisha huyu uliye naye hawe wa kwako, basi tekeleza majukumu yako yote ambayo unatakiwa uyafanye. Hiki ni kitu cha sita. Kitu cha saba si kitu kikubwa sana. Yaani usiwe napenda sana kumfuatilia kwenye simu mwanaume wako. Unajua karne tulionayo, ukitaka kugombana na mtu wako, wewe shika simu yake. Yaani wewe fanya simu yake kama hauioni, usifuatilie meseji zake, simu zake ambazo zinaingia, mitandao yake ya kijamii. Kaingia kwanza kuingia kwenye DMs ya WhatsApp, DMs, ukaanza kuingia Instagram, DM Facebook, no, hivi vitu achana navyo. Yaani wewe amini huyu ni wa kwako, yani jiamini, yani vitu vyake achana navyo, hata akiacha simu yake, yani achana nayo kabisa yani. Hiki ni kitu cha saba, ni kigumu kweli kweli, lakini ndio kitu ambacho yani kitamfanya yule mtu uliye naye hajiamini kwanza yeye mwenyewe, na pia hata yeye. Yani in short inampa maswali mengi sana huyu mtu, na pengine atakuwa nawe ni mtu wa tofauti sana katika karne. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kucheza pati yako. Achana kabisa na simu yake, inaita sijui nini, achana nayo. Kama yupo mpe simu yake, hayupo wewe achana nayo, play part yako. Hicho ni kitu cha kijeni, ni kigumu sana, lakini nakusisitiza mdada, kama kweli unataka kudumu kwenye ndoa yako, fanya hichi kitu. Kitu cha nane, usimsukume huyu mtu wako kufanya vitu vile ambavyo yeye havipendi. Unajua kuna wadada wana kauli fulani za kuamrisha, nataka ufanye hiki, nataka ufanye hiki, nataka kama hao ambao kwenye ndoa waga wanakuta wana kauli sana za kuamrisha. Sasa wana wengine wanakwambia wana tabia ya kuwashika wanaume zao. Hiki si kitu kizuri. Usimwamrishe mtu afanye kile ambacho yeye hapendi. Mshauri. Yaani in short wewe ni mshauri, lakini usimwamrishe afanye kitu ambacho unajua kabisa hiki yeye mwenyewe hakipendi. Unachotakiwa ni kumshauri tu, basi inatosha. Hii ndio pati yako mdada. Ni kitu cha nane. Kitu cha tisa, usije ukajaribu hata siku moja pindi uko na huyu mwanaume wako ukamsifia mtu wako wa kale, yani ex wako ukamsifia mbele yake. Ni kitu ambacho yani kwa maboi yoga, kitu ambacho kinafanya mtu hajioni na mapungufu mengi sana. Kwenye hiki na kushauri 100% msifie yeye ambaye uko naye. Kaa msifie, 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 msifie. Msifie kwa vitu ambavyo vinavyoonekana, ambavyo hata yeye mwenyewe akifikiria na Hii kitu ni cha ukweli, sio kwa vile nimekwambia umsifie basi ukamsifia kwa vitu vya uongo vya uongo vya uongo. No, no, no. Hiki tena kitu na hichi kitu kinakuwa sio kabisa. Msifie, msifie yeye mpenzi wako wa sasa, lakini usije ukafanya kosa hata siku moja ukaanza kumsifia yule mpenzi wako wa zamani au ex wako wa zamani. Hichi kitu kinawaboa sana maboi wengi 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 wengi. Kitu cha 10 na kitu cha mwisho, mwanaume uliye naye usije ukamkompea na mtu yoyote. Sio na nafikiri tunaelewana. Yaani usije ukamkompea na mtu yoyote. Yaani wanaume wote ni watu wa ajabu sana. Usijaribu kumfananisha mwanaume na mtu labda let's say ex wako wa zamani ukaanza kumfananisha naye. Hiki kitu cha 10 kinafanana na kitu cha 9. Usije ukamkompea maisha yake na maisha ya fulani, usije ukamkompea na maisha yake labda na ex wako wa zamani. Yaani usije ukamfananisha yeye na kitu kingine chochote kabisa. Cha kuongezea kwenye hili, usije ukaanza kumwambia, usije, yani usianze kumwambia oh, mimi kila siku uwe na wewe tu na kulia kupenda. Kitu cha kuongezea hapa, yani wadada mna tabia ya kujiongezea vitu. Mtu anapokupenda basi ushaingia kwenye nyumba, basi wewe ndo hapo ndio mahala pako, unaanza kuongeza si madude yenu mnaopaka usoni, si maskala, si manini manini. Hili inamfanya mtu sasa aanze kukuchoka. Shoti kuwa wewe, yani be unique. Alivyokukuta uwe vile vile. Hii vitu 10 ambavyo nimekuelezea ukivifuatilia na kuhakikishia my sister, huyu mtu atakuwa wa kwako daima. Fanya kama nilivyokuambia, hivi vitu 10 vifuatilishe, yani fuatilizia 1 mpaka 10. Kama unaweza kufanya, na kuhakikishia huyu mtu atakuwa kwako 100%. Usisahau kucomment hapo chini kama unapenda topic yangu ya leo, kulike hapo, na kama bado hujasubscribe basi subscribe hapo, turn on notification kwa kugusa alama ya kengele iliyo hapo chini. Utakuwa umetisha sana.